Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 3 tu kutoka barabara kuu iendayo nchini Zambia. Ina mandhari nzuri na mazingira bora ya kujisomea na kujifunzia, na inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Ni shule ya kidato cha kwanza hadi cha nne yenye mchepuo wa sayansi na biashara.
Arise Secondary School ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Arise Secondary School imeshika nafasi ya 5 kimkoa na ya pili kiwilaya katika matokeo ya mwaka 2021 2022, na fomu za kujiunga na Arise Secondary School tutawatangazia zitakapopatikana.
Mawasiliano tupigie 0767 11 88 22, 0763 73 53 60 au 0768 33 16 85 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com.
Kwa majina naitwa Dr. Francia Arda Mushi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya upasuaji wa mfumo wa mkojo. Natokea kwenye Chuo Kikuu Kishiriki cha Afya Muhimbili, niko pale kama lecturer. Mimi nilihitimu masomo ya ubingwa mwaka 2020 nikiwa kama daktari wa kwanza mwanamke kusomea masomo haya. Upasuaji wa mfumo wa mkojo unahusisha upasuaji wa figo, mirija inayotoa mkojo kwenye figo kupeleka kwenye kibofu, kibofu chenyewe, mfumo wa uzazi wa wanaume ikiwemo tezi dume na mrija unaotoa mkojo kutoka kwenye kibofu kupeleka nje kwa wanaume na wanawake pia. Kwa hiyo fani yetu inahusika na upasuaji na magonjwa yote katika mfumo huu, ikiwemo mnayoyasikia sasa hivi upandikizaji wa figo, saratani za kibofu na mengine mengi. Kwa kipindi kifupi ambacho nimekuwa katika fani hii, niseme tu sijapata changamoto ambayo imekuwa ngumu kuitatua. Zaidi ni watu kushangaa, na watu wanaoshangaa zaidi ni watu wa huduma wa afya, kwa sababu kuna dhana kwamba wataalamu wa hii fani wanahusika tu na tezi dume. Kwa hiyo hivyo wanahisi kwamba wagonjwa wengi ni wanaume peke yake. Lakini kama nilivyoeleza, viungo nilivyovitaja vya mfumo huu vipo kwa wote isipokuwa ule mfumo wa uzazi wa wanaume. Hakuna kitu special ambacho daktari mwanamke hawezi kukifanya kwenye hii fani. Haikuwa kwa hivyo, haikuniwia ngumu. Nilipata ushirikiano wa kutosha kwa wenzangu na walimu wangu kwa kujua ule upekee na kujua kwamba ilikuwa ni eneo jipya na sikuwa na mwenzangu, kwa maana ya hakuna mwanamke ambaye alikuwa amenitangulia, lakini walikuwepo madaktari wanawake wa upasuaji wa mifumo mingine ambao wameni inspire. Yes. Nachoweza kusema au kutoa wito ni kwa madaktari wa kike wadogo ambao bado hawajaamua kitu gani wanataka kubobea. Nataka niwape moyo au niwakaribishe kwamba wafanye kile wanachokitaka, hakuna kinachoshindikana. Kitu ambacho mgonjwa anapenda kuona au kupata kutoka kwa daktari ni daktari anayemsikiliza shida yake, haangalii jinsia. Ugonjwa hauangalii jinsia. Ukishapata ugonjwa unataka tu mtu ambaye anaweza kukusikiliza, akaelewa tatizo lako na kulitatua na kukutia moyo. Hata kama hataweza kulitatua moja kwa moja, lakini ile kwamba umemwelewa na kumsikiliza, wagonjwa wengi naona wanaridhika. Kwa hiyo sijapata mgonjwa ambaye ameingia ofisini kwangu akanikuta clinic akaona huyu ni mwanamke akakataa huduma. Isipokuwa wagonjwa wanaougua magonjwa ya tezi dume wengi ni wanaume, I mean ni watu umri umeenda. Hivyo wakiingia watakuona ni binti mdogo, mwanzo atasita, lakini kwa sababu katika mafunzo yetu tunafundishwa namna Ya kumhandle mgonjwa kwa ujumla, kumfanya awe comfortable na wewe na kukueleza hata kile ambacho ni sensitive, kwa sababu masuala ya uzazi ni masuala yanayohusisha vitu sensitive, zinahusisha taarifa za mgonjwa sensitive, anaibidi akwambie kwa uwazi kabisa mambo ambayo kama ni babu au baba anakuona kwa binti inamuia ugumu, lakini kwa sababu tunafunzwa kiukamilifu namna ya kukabiliana na wagonjwa wa hali zote, wa umri wote, wa jinsia zote. Kwa hiyo niseme tu kwa upande huo sijapata changamoto. Yes. Nimekuja Mbeya tukitokea Iringa kwenye kambi ya upasuaji tukiwa na chama cha upasuaji cha madaktari Tanzania. Hivyo tulianzia Iringa hospitali ya rufaa, na sasa tumekuja hapa, tulifikia Mbeya hapo Mbeya Zono, na sasa ndo tunafanya mkutano wetu hapa kwa siku hizi mbili.